Leo ni Jumanne ya tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Nikukaribishe tena kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV, sehemu ambayo tunatazama habari ambazo zimepewa kipaumbele katika vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania. Jina langu ni Shekhani Mzaina, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Tuanze udukuzi wa magazeti Jumanne leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Sabaya Kakoko ngoma nzito, mafaili uchunguzi wa bilioni 3.6, TPA yatua kwa DPP, waathirika wapya wa Ole Sabaya watua TAKUKURU. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Dr. Mpango ujanja ujanja unaua soko. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika hali bado tete, mapambano wimbi la tatu la COVID-19 nchini, udhibiti wa viwanja vya ndege shakani, mwongozo shuleni wasuasua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika ushakunywa chai mbegu za parachichi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika wizara ya afya yaajiri watumishi wapya 473. Habari katika ukurasa wa 7. Bei ya petroli diesel yapandisha nauli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi pia limeandika kishindo Chadema cha hamia ngome ya ACT Wazalendo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika Benki Kuu yatoa tahadhari utambuzi wa kopaji kupitia simu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako gazeti la Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Uhuru. Yenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika siku ya leo ni Mwinyi Kikwete wasifu kasi ya bwawa la umeme Nyerere, kueleza ya moyoni juu ya uamuzi thabiti wa hayati Magufuli na Rais Samia kufanikisha mradi huo wa kihistoria. Mawaziri wastaafu Msuya Malecela pia wasema mradi huo ni tunu kwa taifa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru limeandika CCM kuendeleza mageuzi ya kiuchumi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi aanika vipaumbele kwa wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. USCAF yajipanga mawasiliano mipakani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Jipatia nakala yako gazeti la Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukia sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika siri nzito kuhusu wahusika ujambazi, waziri Simbachawene aanika wanaoachiwa gerezani wanavyohusika, asisitiza sasa wanaelewa Kiswahili, atoa somo kwa wananchi kushirikiana kutokomeza uhalifu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika Dr. Mpango azindua Sabasaba, aridhishwa na ubunifu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika wazee CCM kuendelea kuenziwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Samia ateua bosi mpya FIU. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Kikongwe miaka 74 adaiwa kubaka binti wake wa kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Ikungi kwa buruta mahakamani watendaji wazembe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. JWTZ waazimisha siku ya mazingira kivingine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira likiandika mwenyekiti CCM Mara muonya Mdude Nyagali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Majira. Majira likiandika Mgongorwa tuwape Chadema kisogo, Rais Samia ahimiza kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumanne ya leo lenye limeandika waziri tumedhibiti majambazi kimya kimya, Walioanza kuibuka tena kwa kasi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Siku 100 za Samia zatajwa neema PSSF NSSF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ajira zaidi za mwagwa serikalini, sekta ya afya ya kumbukwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti la Nipashe yaliyomo limeandika mradi wa umeme wa Nyerere wawakosha viongozi wastaafu. Habari katika ukurasa wa tatu. Ukurasa wa saba umeandika watoto wafariki kwa kula chakula chenye sumu. Habari katika ukurasa wa saba. Rais Samia ateua bosi wa udhibiti fedha haramu. Habari katika ukurasa wa saba. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni mpango wa agiza mambo manane serikalini kulinda biashara na mapato. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika kijana fariki dunia kwa kunywa pombe ya gongo kupita kiasi. Habari katika ukurasa wa tatu. Katika michezo, gazeti la Nipashe limeandika washikilia kibarua cha Manara ni akina nani hawa? Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Sasa ni jicho letu katika Jamvi la Habari, lenyewe likiandika vikundi hewa vya komba mamilioni ya fedha havijulikani vilipo, havina mafaili wala ofisi, havina mkataba, lakini vimepokea pesa. Ni mwendelezo wa mauzauza ya jiji lililofutwa. Habari katika ukurasa wa sita. Majaliwa zabibu ni dhahabu, aeleza dhamira serikali kuendeleza zao la zabibu, awataka Watanzania kulima ili kujinufaisha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia ateua kamishna kitengo cha kudhibiti fedha haramu. Habari katika ukurasa wa 4. Kuwafunga majambazi hakusaidii kwani wanarudia uhalifu. Simba Chawene asema kati ya majambazi 10 wanaoachiwa watatu wakirejea mtaani wanaendelea na ujambazi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika Chongolo azungumza na wazee Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Majaliwa azungumza namna serikali inavyothamini taasisi za kidini. Habari katika kurasa za ndani. Diamond kutana na wanamuziki maarufu Marekani. Habari imeandikwa pia katika gazeti hili Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika UEFA yamaliza utata ufungaji bora 2020. Sasa tuyageukie magazeti ya michezo na burudani. Ili hapa ni Sports Extra Jumanne ya leo, lenyewe limeandika dalali amtaja Gomez kipigo cha Yanga, kiungo Mkenya amalizana na Yanga, atoa daa kimya kimya, ashuhudia dabi akiwa kwa Mkapa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Nabi aandaliwa mkataba mpya Yanga, mastaa Simba waipa Azam kiungo, bao la Mauya la mtesa Gomez, mzee Mpili atoa tamko zito. Tamko gani? Gazeti la Sports Extra limeandikwa kwa urefu zaidi habari hii ambayo imepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti hili sasa tulitazame gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe limeandika Nabi ijayo faster tu, asisitiza formation ya Kigoma ni balaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gomez ataka wote kambini, KMC vs Simba kesho Jumatano kwa Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Mauya amtaja Kapombe. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Euro 2020 leo Jumanne, Italia vs Hispania saa 4 kamili usiku uwanja wa Wembley. Lakini bifu la Pogba Varane ni shida. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika Edo na ishu ya Mpili ni hivi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti hili, jipatia nakala yako. Ken macho yote kwenye kiatu Euro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatia nakala yako ili ukate kiu ya michezo na burudani. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Lakini pia pita katika ukurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.